Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii D-Voice kutokea katika record label ya WCB Wasafi hivi juzi kati alitrendi sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya kuandika ujumbe kupitia peji yake ya Instagram akionyesha wazi kwamba kwa sasa hivi yeye yupo nje ya record label ya WCB Wasafi. Mashabiki wengi sana waliweza kucomment, wengine wakiwa wanamshauri D-Voice kwamba unafanya uamuzi mbaya, haupo sahihi, kwa sababu ukishatoka nje ya record label kama haupo vizuri kifedha, basi ni lazima tu utapotea. Wasanii wengi sana tumekuwa tukiwaona wakitoka katika lebo zao kama hawajajipanga ni lazima tu watapotea. Tumewaona wasanii wengi, ukiangalia wakina Rich Mavoko waliondoka WCB, lakini mpaka leo hii Rich Mavoko hasikiki sana. Lakini pia ukimwangalia Lava Lava pia na yeye ametoka juzi kati tu, lakini tayari ameshapotea, mziki wake hausikiki tena. Ni kama vile mashabiki wanamsikiliza msanii anapokuwa katika record label, au mashabiki wanachagua ni muda gani waweze kumsikiliza msanii wao. Sasa D-Voice namna ambavyo alichukua yale maamuzi, msanii ZUCHU alijitokeza na kumpatia ushauri mzito sana D-Voice na kumweleza ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye kwa sasa hivi. Anatakiwa aweke sawa mipango yake, lakini pia bado D-Voice sio msanii ambaye ana mashabiki wengi sana katika peji zake za mitandao ya kijamii. Ukiangalia YouTube, ukienda kufuatilia Instagram, hana wafuasi wengi sana. D-Voice ana kazi ya ziada ya kufanya, anatakiwa kwanza aweze kuwateka mashabiki zake, apate wafuasi wengi, lakini pia baadaye akishaona amekaa vizuri kifedha ndipo anaweza akaondoka katika record label ya WCB Wasafi. Lakini ilitokea pia kutokuelewana kati ya D-Voice pamoja na bosi wake msanii Diamond Platnumz, na ndio maana D-Voice akaamua kufanya maamuzi ya hasira na kutaka kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Sasa tuliweza kumuona D-Voice katika surprise ambayo Diamond aliweza kumfanyia ZUCHU. Video zimesambaa mitandaoni zinaonesha D-Voice na yeye pia akiwa mmoja kati ya watu ambao walialikwa katika ile party ambayo msanii Diamond alimfanyia msanii ZUCHU. Sasa maswali yakawa yamebaki kwa mashabiki, inakuwaje kuwaje tunamuona D-Voice tena anaungana na msanii Diamond akiwa wanafurahi kama hivyo, na huko ukiangalia alishasema kwamba anataka kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Kumbe baadaye walikaa chini na bosi wake na tofauti zao wakaziweka sawa, na sasa hivi D-Voice anakuambia hataki tena kuondoka katika record label ya WCB kwa sababu tu dada yake ZUCHU tayari ameshamshauri vizuri, na ushauri ambao ZUCHU amempatia ameona ni ushauri ambao una matokeo chanya sana, na ndio maana akaendelea kusalia katika record label ya WCB Wasafi, na tunaweza kusema ni maamuzi mazuri ambayo D-Voice ameweza kuyachukua, kwa sababu huenda angekuwa nje ya record label ya WCB kuna mambo mengi sana angempata. Ukiangalia wasanii ambao wanatoka nje ya record label alafu bado hawajajipanga, kwanza kabisa anapotea kimuziki, lakini pia pili, mashabiki wengi sana wanaacha kumfuatilia, lakini pia tatu, mziki wake unakosa soko kwa asilimia kubwa sana, tofauti na ambavyo unakuwa katika record label ukiachia ngoma basi CEO wako anakusapoti, management nzima ya record label inakusapoti kwa asilimia kubwa sana, mziki wako lazima utasogea mbali zaidi. Lakini D-Voice angeondoka katika record label ya WCB, kuna mambo mengi sana ambayo angepitia na mziki wake tayari ungekuwa umeishia hapo na kipaji chake kisingeonekana tena kama ambavyo kinaonekana kwa sasa hivi. Na ukiangalia waliweza kufurahi kwa pamoja katika pati ya msanii ZUCHU, na D-Voice aliweza kumwaga pesa za kutosha. Kumbe kuwa katika record label ya WCB kuna fedha kiasi hicho. Mbona D-Voice alimwagia pesa nyingi sana hivyo ZUCHU katika birthday party yake? Jamani, kila mtu akawa anajiuliza D-Voice kapata wapi zile pesa, mbona haimbi sana, mbona hatoi ngoma sana? Lakini D-Voice pesa ambazo amezimwaga pale, tunaweza kusema labda huenda wasanii hayo ndo maisha yao. Hata kama msanii hana pesa, ni lazima tu atajitutumua ili mradi katika siku kama hile au sherehe zikitokea kama vile, na yeye pia aonekane ana pesa nyingi. Lakini maisha ya wasanii wetu bwana ni drama nyingi, huwezi kuwaiga kwa sababu ni watu ambao wanaishi sio uhalisia wa maisha yao. Nyuma ya carpet maisha yao ni ya tofauti, lakini msanii akija mbele ya kamera anakuambia saa amenunua milioni 100, anakuambia cheni amenunua milioni 500, lakini bado huyo huyo msanii anayekuambia hivyo anakaa katika nyumba ya kupanga. Bado Tunashindwa kuwaelewa hawa wasanii wetu, huwaga wanatudanganya au wanatuambia ukweli? Kwa sababu ukiangalia D-Voice hajafanya ngoma nyingi sana ndani ya mwaka huu, hajafanya show nyingi, lakini pesa ambazo amezimwaga pale kwa Zuchu kumzawadia dada yake ni pesa nyingi sana. Tunajiuliza amezipata wapi hizi pesa na kazi alikuwa afanye? Jamani, maisha ya wasanii yana mambo mengi sana na hatuelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri D-Voice amefanya maamuzi sahihi ya kuendelea kubakia katika record label ya WCB Wasafi? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.